Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, komenti za watu zimekuwa hapa ni nyingi sana baada ya Juma Lokole kuambia mashabiki wa mwage makopa kwa mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady, kwa sababu anatua ametia timu leo.
Timu Zari.
Huyu hapa anasema kwamba yani nampenda huyu bibi mpaka naugua, amezeeka vizuri sana.
Da, hajazeeka lakini bado miaka 40.
Yaani huyu sijui ni heta huyo.
Kwa maana nampenda huyu bibi.
Nampenda huyu bibi mpaka naugua.
Anazeeka vizuri. Watu wana mambo jamani.
Huyu hapa anasema kwamba jina linajieleza, atuumize kichwa. Anaitwa kana nini jina lake? Yaani lazima tu atamtukana kwa sababu huyu ni heta.
Kwa maana yake alivyoandika anazeeka vizuri.
Yaani nampenda huyu bibi mpaka naugua. Anazeeka vizuri.
Kwa maana yake hapo kama vile katupa kijembe fulani kidongo.
Cha bila yani
Yani hajatumia nguvu yani. Kama vile anamsifia hivi kumbe anampiga kijembe.
Kuna sema kwamba kwani South ni mbali sana, mbona hafiki? VPN zetu wengine uwezo wake mdogo, mwishowe zianze kugoma bure kabla hatujaona uondo. Kashafika.
Na sivyo saa 1.
Kashafika.
Manake alikuwa wanakuambia saa ana Kenya saa 10. Bongo saa 1. Kwa manake atakuwa ameshafika.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba Juma maisha yangu yenyewe, kwamba Juma maisha yangu yenyewe sasa ni timu tosha.
Hahitaji timu.
Maisha yangu
Maisha yake yenyewe ni timu tosha, yani hataki maisha, hataki timu nyingine tena. Hataki si nini wale timu Zari si weka makopa, yeye hataki.
Kwa sababu kwamba Juma Lokole unajua kukera watu. Kwa sababu kwamba alafu wanalipwa au?
Wanaweka makopa.
Wanaoweka makopa. Tukiweka makopa au wanaoweka Kuna chochote
chochote. ambacho mtatubalansia.
Kwa sababu kwamba Juma Lokole unajua kutembelea upepo. Ka. Yaani Juma Lokole leo ni
Yeye ndo kazi yake.
Kwa sababu kwamba nina furaha kama anakuja kwangu. Eti nina furaha yani kama anakuja kwangu. Tanzania ni kubwa. Mtu unakuta anayemshabikia huko ndani, huko Morogoro ndani.
Tanzania ni kubwa sana. Iko mbali sana, Yuko Uyole kule Mbeya kabisa huko ana lima zake mampunga Kiela huko. Lakini anakwambia Yuko airport.
Niko airport.
Anafurahia. Utafikia Zari anakuja kwake. Watu wana mambo.
Kwa sababu kwamba kwani jamani kashafika. Yes. Kuna sasa kwamba kalale huko. Kuna huyu hapa mwingine anasema kwamba karibu Mama T wa Mbeya leo waharishe.
Yupo ndani ya mjengo. Nakula burudani.
Tunasema kwamba nasemaje huyo? Makopa yanapendeza. Ila makopa wengi yamemwagika.
Watu wametirika.
Kwa sababu kwamba Juma Lokole umeanza kwamba umeanza hadi Zari akiondoka, hiyo mikopa tushamwaga vya kutosha.
Kuja mpaka Zari aondoke. Umeshamwaga mno makopa ya kutosha ya kila rangi.
Ya kila rangi. Kwa sababu kwamba ushafuata upepo tayari, ila Juma hapana ise. Sasa hivi Juma ni Zari tu. Zari.
Hata akiongea na mtu mwingine.
Zari, take a look. Take a look, Zari.
Angalia, tazama mama.
Mimi ni wewe tu.
Mi bega kwa bega, mi nakwambia wale wanawake, wale wengine sio wale wanawake wengine.
Yale ya zamani Wale si wewe.
Ya, alafu unajua yeye ashasema kwamba yeye huwa anafuata palipo alipo Diamond. Kwa hata Zari pia muamini, anasema sawa, lakini unakumbuka ushasema kwamba ni alipo Diamond ndio ulipo. Kwa hiyo sasa unajua mimi unanichekea tu hivi, lakini baadaye utanipiga chini, utaenda kwa mtu ambaye atakuwa Diamond atampata mwingine. Kwa hiyo mimi sikuamini amini.
Kuna huyu hapa anasema kwamba Juma una matendo lakini wewe. Kuna sasa kwamba Mama Afrika, mama lao.
Kiboko yao.
Mama Afrika.
Wanampeleka, wanampa vyeo Jamani.
sana.
Tayari sana.
Wanasema kwamba hovyo hivi bado kuna watu wana matimu.
Timu kwamba timu Hamisa, timu Zari bado wapo.
Sasa kwamba mnafiki sana mbwa wewe, pepo ukiliona hamna atakayebaki.
Kwamba siku akienda mbinguni Juma Lokole Kwa maana yake yani Juma Lokole akienda peponi hakuna atakaye, wote wataenda peponi.
Tunatoa laana.
Hakuna atakayebaki, wote watachukuliwa.
Sasa kwamba mama mjengo huyo. Kuna mwingine sasa kwamba wadada tamu yenu nipo hapa. Kuna mwingine sasa kwamba anasemaje huyo? Sasa kwamba wewe hivi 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 na Lisa alisema, Juma Lokole alisema kwamba kile kijiji chote cha Kigamboni
kule Kigamboni nyumba zake zote zile anakuambia Zari na kijiji Zari ana nyumba, nisiongee mambo mengi sana. Huenda tutaona mengi, unajua ndo anafika. Kwa akifika tutaona mengi, kama ataenda kule kwenye nyumba zake kukagua, tutaona, tutajua. Lakini Juma Lokole mwenyewe anadhibitisha kwamba ana nyumba Kigamboni nyingi, ana kijiji. Acha tuone, huenda kwa sababu kama nyumba ni za kwako lazima ukaguzi uwepo. Kwamba je, ujenzi umefikia wapi? Je, gharama inayotumia ni au anajengewa na Mondi? Acha tuone ndugu yangu. Tusiongee sana.
Tusiongee sana. Kwa sababu kwamba watakoma leo wasompenda. Kwa sababu kwamba woyo Mama T. Kwa sababu kwamba there is only one queen in the kings Paris. Wengine wote vijakazi.
Kuna queen moja tu kwenye jengo la kifalme.
kwenye jengo la
Wengine wote wageni wafanya kazi. Hata kama ni warembo kiasi gani.
Hata mamaidi.
Watumishi wa malikia.
Hivi wale wanaume wa mle nasikiaga ni hasi.
Huwa hawafanyi kazi?
Hawawezi wakazalisha.
Yes, ndio hivyo, maana yake na mambo yashavurugika. Una hakika gani ndugu yangu?
Andipaka ilivyo.
Kwamba wote wale itakiwa wanapasuliwa au?
Yaani lazima wasiwe.
Sio kazi za nini sasa eti mimi niwe mfanya kazi kwa mfalme alafu sipati burudani. Unajua maisha ndugu yangu asikwambie.
Aga ananyenyekea sana.
Sana. Unajua kuna maisha mimi bila kuwa kuitwa mwanaume kabisa ni sehemu zangu za siziwe fresh. Sasa usipokuwa hivyo manake haona hamna thamani ya maisha ndugu yangu. Unatafuta hela ya nini?
Kuna wengine wanatamani hivyo.
Wanatamani?
Hivyo.
Asiwe mwanaume. Asiwe mwanaume lijali. Ndugu yangu, aisee, wao wanakuwa na matatizo sasa.
Kwa sababu kwamba Zari the boss ready all the way tonight Diamond will not sleep with exile. Semaje huyo? Kwa sababu kwamba limwanamke linalokuja, linalojua wanamke wake, huyu dada ni mimi kabisa wa kipekee. Naamini kwamba kaamua kuweka furaha ya wanaye kwanza. Mungu akuweke Zari, akuweke pembeni na yote kwamba akuweke pembeni na yote mabaya, uendelee kuwapa furaha wanao.
Kwamba na yeye anasema anajifananisha kwamba huyu mwanamke anayekuja ni mimi kabisa.
Ni mimi kabisa. Kaweka pembeni mabaya yote akaamua kuwapa furaha.
Yale yote ambayo ishakorofishana kufanyia, acha niwape furaha watoto wangu. Kitu kizuri sana. Kwa sababu hata Tanasha sema kwamba Tanasha sema kwamba yeye kwa sababu anaangalia furaha ya mtoto wake.
Maana hivi watakuwa jifunze.
Kama ikifikia hatua anahitaji kuwakutanisha na ndugu zake, atafanya hivyo kwa maana anataka mwanae awe na furaha. Wanawake ni wanawake wachache sana. Wengine wanakuwa na mtoto mpati.
Wengine
Sasa jamani, na mtoto mpati, na kwa nikishaondoka hapo usitegemee kwamba ushazaa na mimi. Sasa ili weje unamng'ang'ania mtoto ulizaa naye? Basi mtafutie baba mwingine, mimi atulia hapo.
Kienda huko ndo mambo yanakushinda kwa chokola.
Hata kama nikiondoka hii mimba usitambue kama usije kunijua kama ushawahi kuzaa na mimi, ushawahi kunibebesha mimba. Hii mimba ataigawa kwa mtu mwingine. Gawa, mtoto anatokea anafanana na mimi. Gawa. Alafu mimi unakuwa najipitisha pale kwako na kutafuta tu alafu najipitisha. Mbona mtoto huyu mkaka amepita hapo anafanana na NJ? Vipi? Ni babake. Sema babake ndo huyu. Utaumbuka siku moja.
Utaumbuka siku moja. Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.